Hapa tuangamia jangwani, kule Misri tulikuwa tunapata chakula cha kutosha, ya nini sisi kufa hapa? Wamemsahau Mungu, wanashindwa kumwamini Mungu kwamba ndiye anayeweza kuwapa chakula, anayeweza kuwaponya na njaa, ndiye aliyewatoa utumwani. Wanashindwa tena kumwamini kwa sababu ya janga lililowakuta, janga la njaa. Lakini Mungu anatuma nyoka waweze kuwauma hawa Waisraeli ambao wamepotoka, wanamwacha kumsikiliza Musa, wanaacha kumsikiliza Mungu kwa sababu ya njaa zao, kwa sababu ya shida zao. Baada ya kumtegemea Mungu katika shida, wao wanakataa kumwamini Mungu. Ndipo Mungu anatuma nyoka waweze kuwauma wale wana wa Israeli. Wale wote waliong'atwa na nyoka hawa walikufa. Lakini Mungu anaona tena, si vema hawa watu kuendelea kuteketea. Wale watakaoamini tena, licha ya kwamba wamepotoka, watakaoamini tena wataweza kupona. Ndipo Mungu anamwamuru Musa ajiundie nyoka wa shaba, na wowote watakaomtazama nyoka wa shaba na kuumwa na huyu nyoka wa shaba watapona. Ndipo wale sasa wana wa Israeli walioamini na kumtazama huyu nyoka waliweza kupona. Nyoka wa shaba katika Agano la Kale ni ishara ya Kristo mwenyewe katika Agano Jipya, anayeinuliwa katika msalaba na kuwaponya wanadamu walioanguka katika utumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, ndiyo huyo Kristo nayemkuta katika somo la Injili, ambaye anamwambia Nikodemu, Nikodemu, ni lazima kuzaliwa mara ya pili, kama vile Musa alivyoinua nyoka kule jangwani, vivyo hivyo hata mwana wa Adamu lazima kuinuliwa ili aweze kuleta wokovu katika ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa, Kristo ameinuliwa katika msalaba, na sisi kwa ubatizo wetu tunazaliwa mara ya pili. Kuna kuzaliwa kimwili na kuzaliwa kiroho. Kuzaliwa kiroho ndiko katika ubatizo. Kwa hiyo katika ubatizo tunafanywa watoto wa Mungu. Tunaalikwa kumtazama Kristo aliyeinuliwa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Tunatakiwa kumtazama katika msalaba. Ndugu zangu wapendwa, msalaba ulichukuliwa katika Agano la Kale kama ni chombo cha laana. Kwa nini ni chombo cha laana? Kwa sababu ulitumika kusulubisha wahalifu. Mhalifu yoyote alisulubiwa msalabani akiwa uchi, na watu walipita kumcheka huyo mhalifu. Kwa hiyo msalaba ilionekana ni chombo cha laana, ni chombo dhaifu kabisa, kwa sababu ya kuteswa wale waliokuwa wahalifu, na watu waliogopa kwa sababu ni chombo cha laana. Sasa Mungu anageuza kilichokuwa chombo cha laana kwa njia ya Kristo kusulubiwa msalabani, chombo kilichokuwa dhaifu hapo kale kuwa chombo chenye nguvu. Nguvu hiyo inakuwa ndicho chombo cha wokovu wa ulimwengu. Ndiyo maana anaposema kwamba Mungu anageuza chombo kilicho dhaifu kuwa chombo chenye nguvu na uwezo, ni kama vile Kristo sasa katika msalaba amefanya msalaba kuwa na nguvu na kuwa na uwezo kwa wale wanaomwamini. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata sisi katika Ukristo wetu ni lazima kuendelea kuibeba misalaba yetu, tukitambua kwamba katika msalaba tutapata wokovu, katika msalaba tutapata neema, katika msalaba tutapata utukufu. Hakuna Mkristo yoyote asiyebeba msalaba eti ategemee kufika mbinguni. Hayupo. Lazima kuubeba msalaba, kujichukulia misalaba yetu na kwenda mbinguni. Lakini katika maisha yetu ya sasa kuna watu wanajiita Wakristo lakini hawataki kuishi maisha ya msalaba. Wanatafuta unafuu wa maisha.